Habari zenu Tanzania. Kwanza kabisa, poleni sana kwa kilichotokea leo kwenye kesi ya Tundu Lissu. I think kuna Watanzania ambao wameshangazwa na wamekuwa shocked na kilichotokea leo. But not me. I was expecting this. Mkiangalia post yangu ya mwisho ambayo niliandika jana usiku kabla sijaingia kulala nikimwombea Lissu, you can tell from the post kwamba sikuwa na any matumaini yoyote. I think mwaka huu February, I think tarehe 17 niliweka hii post hapa hapa Twitter, hii post hii. Post ilivamiwa na watu wengi wakipingana na mimi. But inabidi Watanzania mwelewe, Samia Suluhu, Kikwete na washirika wao, hawa watu wako committed, wako committed na kuinyonya hii nchi milele, wako committed kwamba vizazi vyao vyote lazima viendelee kushikilia hii nchi. Mnaona kina Mwigulu Nchemba wanawaprepare watoto wao, vitoto vile wanavipandisha kwenye stage, kila mtu, watu wa CCM kibao wanawaleta watoto wao kwenye system. Unadhani hawa ni watu wenye mpango wa kuachia nchi? Hawa ni watu wanataka mpaka watoto wao. Kipindi hiki Samia Suluhu kaingiza familia yake yote kwenye serikali. Hawa watu wako committed kunyonya nchi, wako committed. Inabidi na sisi tuwe committed na kuikomboa nchi yetu. Inabidi na sisi Tanzania tupate ile commitment ya kukomboa nchi. Sasa hivi Watanzania hatuna commitment, tunatolewa kwenye focus na upumbavu wa kina Diamond na kina Zuchu. Haya yote yanaendelea kwenye nchi yetu. Watanzania mna time ya kufuatilia Diamond na Zuchu, sijui mtoto wao. Wewe yanakusaidia nini in your life? Na ndio maana haya yote yanatokea kwa kina Lissu. Ni kwa sababu wanatuona hatuna focus. Hatuna focus. Mko busy sijui birthday leo, kesho mpira, wanawaletea vitu vya kijinga. Nimeona jana tangazo wengine sijui kule Zanzibar wanasema wanamleta Zari. Yaani wanahakikisha wanawakipini busy na upumbavu ili msipay attention na jinsi wanavyonyonya nchi, jinsi wanavyofanya ufisadi, jinsi wanavyofanya uonevu, jinsi wanavyoua watu, wanavyoteka watu, na Watanzania mnaingia kwenye huo mtego. Kina Lissu wanaumia. We have to stop. We have to stop. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kuna watu wanajidanganya, na mimi nawaambieni, kuna watu wanajidanganya kwamba Samia Suluhu ataachia hii nchi kirahisi rahisi. Hata huko ndani ya CCM kuna wapumbavu wanajidanganya, sijui uchaguzi sijui wa urais 2030. Alafu hiyo 2030 sijui hata wanaenda na nani. Sisi wa Tanzania tuko bado na uchaguzi wa 2025. Wenyewe watu wa CCM wanaongelea 2030. 2030. Samia Suluhu kaua watu Tanzania, kaua watu. Mnadhani anakuja kuiachia hii nchi yani kijingajinga tu? Mnadhani Samia Suluhu na Jakaya Kikwete 2030 wataacha CCM huko ndani, mchague mtu wenu tu mnayemtaka ili aweze kutokea as Magufuli mwingine akaja kuleta accountability ya mauaji waliyofanya Samia Suluhu? Yani ni hivi, unless Watanzania tuipiganie hii nchi tuipate, Watanzania tuipiganie hii nchi tuipate. Hii nchi imeshapotea, sio kwa sisi wananchi huku nje, sio kwa hawa watu wa CCM ndani. Samia Suluhu kaua watu, hawezi kuacha anybody aje kuirithi hii nchi either. Yani naambieni mapema, tukiruhusu Samia Suluhu akabaki madarakani mpaka 2030, naambieni hii leo, kama jinsi nilivyoambia February kuhusu kitakachotokea kwa Lissu, nawaambieni leo 2030 kitakachotokea, unless tupambane, tuhakikishe tunamtoa Samia kabla ya 2030. Na hakikisheni 2030 hakuna uchaguzi wote unakuja kufanyika Tanzania, hakuna. Kitakachotokea ni kati ya mawili, either Samia aweke pale mtoto wake wa kumzaa ili awe na uhakika hakuna accountability itakuja kufanyika, hakuna mtu kwamba hakuna Magufuli atakayetokea ndani ya CCM, au yeye mwenyewe atabaki pale, au yeye mwenyewe atabaki pale. Na kama sio mtoto wake wa kumzaa, labda atamkabidhi Mchengerwa Au Bashite. Yaani nawaambieni hakuna, yani hata huko CCM msijidanganye, mna chama sijui hamna. Iko chama sasa hivi ni Samia Suluhu na Kikwete na washirika wao. Hakuna uchaguzi unaokuja kufanyika 2030 kama tusipopambana. This I'm telling you now. Na nawaambia and I hope, na pia nawaambia Watanzania msikubali maridhiano yoyote sasa hivi. Hawa sio watu wa kufanya nao maridhiano. Bado walichokifanya leo. Msikubali maridhiano yoyote. Hata Chadema wafanye nini, wa Tanzania tusikubali maridhiano. Jinsi ambavyo nilivyowapa warning as mwezi wa pili kuhusu hii kesi ya Lissu, na leo imekuwa hivi. Na wapeni warning nyingine kwamba Samia atamuua Heche. Atamuua Heche. Unless Heche abadilike, akubali kusaliti nchi, atamuua Heche. Naomba mchukulie hivi vitu ninavyowaambieni very serious.